Niaje niaje, what's good mtazamaji wa Bona TV, karibu sana kwenye Bona Story. Ni kwamba tunakusogezea yale mastori yote ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. What's going on? Nini ambacho kinakuwa kinaendelea? Mimi naitwa Saleh Classic ambaye nahakikisha kukuletea yale mastori ambayo yanakuwa yanatokea daily dose. Kupitia akaunti ya Instagram ya mwanadada Linah, au ukipenda unaweza kumuita Ndege Mnana, aliweza kuposti siku hii ya leo asubuhi na kuandika kwamba hamo hamo na kuita tena, au kwa sababu sikutaki, umekuwa ukinitafuta kwa njia zote, nimekukataa na umekuja kwa njia ya huyo 7 kama kifua, kumbe hakuna lolote. Akatumia neno pale la matusi. Mkubwa wewe, umeharibu familia ya wenzako, leo ukaona haitoshi, umekuja na kwangu. Sijui hata kama ulizaliwa wewe au ulitapikwa. Mwanaume una roho kama ya wanyama. Sikupendi na kuchukia. Akamalizia na matusi. So maneno yakawa ni mengi sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakawa wanaongea yale ambayo wanayahisi wao kwa jinsi ambavyo hivi vitu ambavyo vimetokea kwa sasa, na wengine wakasema labda inawezekana kwamba kuna ngoma ambayo inakuja kupitia Linah na Harmonize. Wengine wakasema sasa hivi ni kiki ambayo Linah anaitafuta, maybe kuna project ambayo inakuja. So far kupitia tena account yake ya Instagram jioni hii, Linah ameweza tena kutusanua kwamba kile ambacho amekuwa amekiposti sio kiki, kwa sababu hakuweza kufanya kiki kipindi cha mziki wake, wala hahitaji kufanya kiki kwa ajili ya kuboost career yake ya mziki, bali kile ambacho amekiandika amekimaanisha. So akaenda tena mbali zaidi kuweza kuwaaminisha Watanzania na mashabiki zake na kuandika hivi. Alisema kwamba nilianza safari yangu ya muziki bila ya hizo kiki wala drama. Mashabiki zangu walinipenda mimi kupitia mziki wangu, na pia mziki wangu huo huo umekuwa ukinitangaza bila hizo kiki wala drama. Ila inapofika mahala naona nakosewa heshima, siwezi kukaa kimya kamwe. So majibu kwa wale ambao walizani kwamba Linah anatafuta kiki kwa kile ambacho alikiposti, basi aliweza kutusanua na kuhakikisha kwamba tunakaa sawa na kuamini katika ule msimamo ambao aliulenga. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza ukahisi labda maybe Hamo amemtaka kimapenzi, au Hamo anamtaka kwa ajili ya kumtumia, maybe hatujajua ni kwa sababu gani. So tunatafuta jitihada za kuweza kumpata Linah na kuliweka wazi hili swala. Je, kuna nini ambacho kinaendelea kati yao? Kama wewe ambaye unaifuatilia Bona Story kupitia Bona TV, lakini pia ni shabiki wa Harmonize, shabiki wa Linah, unaweza kudropisha comment yako hapo chini na kutuambia kwamba unahisi ni nini ambacho kinaendelea kupitia wasanii hawa wawili Tanzania. Mimi naitwa Saleh Classic, till tomorrow, ciao.